Moja, tumeona kuwa wakati mwingine unaona katika ile kampeni wakati uchaguzi bado, unaona watu wengine wanaenda vitoto vidogo vidogo katika vile viwanja.
Karibu.
Sijui hili mmelizingatiaje, sijui ni kwenye mamlaka yenu au nje ya mamlaka yenu, lakini tunaona watoto tena wengine watoto wa miaka 3, 4 wakiona kuna mangoma labda kuna kitu gani, unaona wanafika pale, na sisi tunakuwa tuna hofu inaweza katokezea tatizo dogo, lakini mtoto kaona ameathirika.
Asante. Asante. Labda tuzungumzie swala la campaign katika chaguzi zetu zinazofanywa. Kwanza sisi tukiona kuna wanawake, kuna watoto wadogo, kwanza tunaona kwamba pana ishara ya amani katika lile eneo. Panapokosekana amani, maana yake hao watu hawawezi kuwepo. Lakini si swala ambalo tume ya uchaguzi litampa condition chama cha siasa nani na nani ende akasikilize campaign, kwa sababu tunaamini katika taifa linaloendelea watoto wanaweza kumshawishi mama baada ya kusikia campaign ambayo wao pengine ina manufaa nayo kuchagua mgombea ambao wao wanaweza kuwa ana manufaa kwa upande wao. Kwa hiyo wito wetu kuangalia swala zima la usalama wa watoto katika yale maeneo, lakini kama tume ya uchaguzi hatuna jukumu la moja kwa moja kuwapangia ndani ya kampeni ile ende nani ende nani.
Lakini kuna kitu nilikisikia suala la hii sera, sijui wananchi wanauelewa gani wa hii sera ambayo imezingatia sana masuala ya jinsia. Ninafikiria kuwa wakiwa wana uelewa mkubwa kufahamu kuwa tume ya uchaguzi ina sera maalum ambayo imezingatia masuala haya ya jinsia na kwa watu wenye ulemavu, ninadhani sijui kama kipindi hichi cha kawaida tunakuwa hatutakiwi kuielezea kwa mujibu wa taratibu zenu mpaka ule wakati wa kampeni au uchaguzi au vipi, lakini nilikuwa ninafikiria kama tungekuwa tunaandaa programs muda kama huu wa kawaida ambao bado uchaguzi, tunawaelimisha watu kuna sera gani na gani ambayo imezingatia kitu gani, maanake wanawake ambao wako katika majumba huko na wanaume waweze kuelewa kuwa kumbe tume imezingatia zaidi usawa wa jinsia. Nadhani ingekuwa nzuri sana.
Asante.
Sijui lakini kwa taratibu zenu, maanake wakati mwingine inawezekana kukawa mna limit mwisho hapa, labda pengine wakati wa uchaguzi tu ndio natakiwa mfanye hivi.
Asante. Kuhusiana na swala zima la sera, sera ni kitu kilicho wazi. Maana yake ni policy ambayo kila mmoja anapaswa aione, aijue na aifanyie kazi katika eneo ambalo anapaswa kulifanyia. Lakini miongoni mwa kazi kubwa ya tume ni kutoa elimu ya mpiga kura. Tunasema ni core function. Kwa hiyo swala la elimu linaanza siku moja baada ya uchaguzi mpaka kufanyika kwa uchaguzi mwingine. Halitasita ndani ya kipindi chote cha miaka 5. Kwa hiyo hii tumekuwa tunaendelea kuisomesha katika semina zetu mbalimbali katika kuelezea, na tumezidi kuifafanua kwa sababu si yote ambayo tunaweza kuwasomesha kwa dakika moja, lakini tunategemea hapa sasa tunazungumzia swala la uandikishaji. Basi sera hii tunaitizama katika uandikishaji inasema nini juu ya kumfavor mwanamke au na makundi ambayo tumeyataja katika kuweza kutimiza haki yake ambayo anapaswa ifanye. Kwa hiyo sera hii kwa jibu lako ni kujibu kwa ufupi kwamba iko na inafanya kazi kwa muda wote, wala si kificho.
Mimi niseme kwa nakushukuruni sana kwa sababu kwa kweli tuliona uchaguzi wa mwaka jana na uchaguzi wa 2015, tuliona jinsi mlivyokuwa mnapiga hatua.
Asante.
Zamani ilikuwa watu wenye ulemavu mpaka waje kutiliwa, maanake waje na mtu ndo wamtilie ile kura. Lakini tunashukuru kuwa chaguzi nyingi sasa hizi zilizokuwa zimepita, mtu mwenye ulemavu ana vifaa vyake, anachagua mtu anayemtaka kwa hiari yake mwenyewe bila ya kufojiwa. Ile nimeona kwa upande wetu ni vizuri. Lakini nimeshukuru sana kuwa bado mlikuwa mnaendelea kutoa elimu wakati wa uandikishaji, wakati wa uchaguzi, mko faster katika kutoa hizo elimu. Lakini tukasema mara hii ni vizuri tukakaa na nyie mkaanza kuangalia vile vitu vinavyohusiana na usawa wa kijinsia, basi mvizingatie mapema kabisa. Na nilikuwa ninataka nipate ufafanuzi mkubwa kwa wale wakuu wa majimbo, wasimamizi wakuu wa majimbo pamoja na makarani. Nilikuwa ninatamani nipate ufafanuzi wao Wao mnawachagua vipi? Na je, kama mmefanya interview kwa mfano wamekuja wanaume watupu ndio wamepasi, hawa wanawake mnawaangaliaje? Au inachukuliwa kuwa imefanyika interview waliopasi ndio wamepasi bila kuzingatia ile gender?
Asante. Kwa sababu tume katika utendaji wa kikazi inafata vigezo na masharti katika kuweza kutangaza nafasi za kazi. Ikiwa wanawake wataomba na watakuwa wote wanawake, basi watachukuliwa wote wanawake, na ikiwa wanaume watachukuliwa wote wanaume, lakini haijawahi kutokea. Mara zote tukenda katika matangazo mbalimbali tunapotoa katika shughuli za tume, wanaofanya kazi wanawake ni wengi kuliko wanaume katika shughuli zetu za kiuchaguzi, tofauti na miaka ya nyuma. Na kwa sababu tu mara nyingi tunakuwa tunachukua walimu, na wengi wao mnajua kwamba hivi sasa walimu wa kike ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo hupata hizo advantage kwa kiasi kikubwa kuzifanya hizi kazi za uchaguzi katika nyakati zote. Kwa hiyo tunafanya hivyo, lakini sifa tukizitangaza ni zile zile anazokuwa nazo mwanamume ndizo anazokuwa mwanamke katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwa sababu tume inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo na si vinginevyo.